Yo, shalom shalom. Bwana Yesu Kristo atukuzwe sana, mpendwa mfuatiliaji wa chaneli hii ya Yosia TV. Ninakusalimu kwa jina kuu, jina takatifu la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Nimekuja na hii ndoto ambayo aidha umeokoka au aidha ni mtu uliyeajiriwa au aidha ni mtu ambaye unafanya kazi na watu au na jumuiya, ukaota ndoto ya namna hiyo, ujue kuna kitu Mungu anasema na wewe. Au aidha ndoto hii ni pale ambapo ukalala usiku ukaota ndoto umeshika fedha au mmeshika fedha au kuna mkubwa wako ameshika fedha na umeajiriwa au umetoka kufanya kibarua, hizo fedha inatakiwa mgawane. Au aidha unaona upo umeajiriwa, ndio umeajiriwa, lakini ukaota ndoto ya namna hii kwamba umeota ndoto mpo mmekusanyika pamoja na watendakazi, watendakazi ni wengi, lakini umefika muda mmeshatenda kazi, inatakiwa mchukue mshahara au malipo yenu ya hiyo kazi mlioifanya. Lakini ukaota ndoto tunasema kwamba ukamuona bosi ameweka fedha mfukoni, zingine ziko mfukoni, hizi zingine anawapa ninyi mzihesabu. Au ukaota ndoto wewe mwenyewe inatakiwa uwalipe watu fedha, lakini ukaona fedha zingine umezihifadhi mfukoni, umeziweka mfukoni au umeziacha nyumbani kwako. Ni ndoto, umeota ndoto ya namna hiyo. Hasa ukiota ndoto ya namna hiyo kwamba umeona kuna fedha ambazo ziko mfukoni mwako au umezihifadhi, then umefika muda wa kuwalipa wenzako au watendakazi wako mshahara, umewalipa lakini fedha ziko mfukoni. Manake Mungu anasema nayo kwa habari ya roho ya udanganyifu. Roho ya udanganyifu, kwamba ndani yako kuna roho ya udanganyifu, inatakiwa uingie kwenye toba. Au kama ni kwenye ofisi au ni sehemu yoyote ambayo unafanyia kazi ukaota ndoto ya namna hiyo, hata kama sio wewe ukamwotea mwingine, manake Mungu anasema nayo kwa habari ya roho ya nini? Ya udanganyifu. Sasa ukiota ndoto ya namna hiyo, hakikisha unaingia kutubu, unaingia kuitubia hiyo roho, kwa sababu Mungu anasema nayo kwamba ndani yako kuna roho ya nini? Ya udanganyifu. Kwa mfano, unaweza ukawa mdanganyifu hata kwenye matoleo, unaweza ukawa mdanganyifu hata kwenye kumtolea Mungu. Watumishi wengi pia ndoto Mungu anasema nao sana. Unashangaa Mungu amekubariki, lakini wewe unatoa vilivyokulemea, hautoi zaka, hautoi sadaka kamili mbele za Mungu. Kwa Mungu anakuonyesha wewe ni mdanganyifu. Sasa ukiota ndoto ya namna hii, hakikisha unaingia kwenye toba, unaitubia, unamwambia Mungu, naomba nisamee, naomba nirehemu. Alafu unasimama sasa katika haki na utakatifu. Walio wengi wanaota hizi ndoto, asilimia kubwa pengine wameokoka au pengine wanasali, lakini wanapoota ndoto za namna hii, Mungu sema nao kwa habari ya udanganyifu. Hata vinywa vyao pia vinakuwepo na uongo mwingi sana, vinakuwepo na uongo mwingi sana. Mungu awabariki, Mungu atunze. Jambo la kuzingatia, usisahau kusubscribe channel yetu hii, lakini ukihitaji msaada wa kiroho katika madhabahu yetu tukufu, namba zetu za WhatsApp ziko hapo hapo kwenye screen. Mungu akutunze na kutakia wakati mwema. Shalom shalom.